Za kupotea.
Ah, majukumu.
Ah, niambie.
Eh. Ah, safi.
Ah, umeadimika rafiki yangu.
Ah, mimi nipo.
Umepotelea wapi?
Ah, majukumu magumu. Sio walimu ulivyo. Chukua na wewe.
Haya, asante, naona chukua hii hapa.
Asante.
Karibu.
Sema na leo niko ovyo. Lakini kwa vile ni wangu tutamaliza mwisho wa mwezi.
Eh. Tena unanikopa?
Ah, kuna tatizo. Kwa
Tutafanya biashara kwa njia hiyo?
Ah, wasiwasi wako nini?
Ah, tatizo wasiwasi biashara za watu.
Ah, Usinifanyie hivyo.
wewe rafiki yangu.
Bado siku tatu tu, cheers.
Eh? Haya bana.
Hey, mrembo. Samani basi mama. Mimi naitwa Beni, ni mkurugenzi wa CRDB Benki. Nashukuru kwa kuitikia wito, japo imekuwa ghafla, lakini natarajia tutaelewana sana. Mimi nimeshajitambulisha, sijajua mwenzangu nani.
Naitwa Tina.
Wow, umependeza.
Asante.
Una jina zuri.
Asante.
Pia umependeza sana.
Asante.
Nimefurahi uwepo wako. Pia tutaenjoy siku ya leo.
Mwalimu, siku nyingi sijakuona mwalimu wangu.
Ah, karibu karibu karibu.
Mwalimu umeadimika, sio kuketi hapo.
Karibu karibu karibu.
Ah, asante sana.
Ah, huyu ni kijana wangu. Usijali. Kuwa na amani kabisa. Karibu.
Ah, asante sana mwalimu wangu. Unajua kitambo sana mwalimu wangu sijakuona, ila siku hizi umebadilika.
Ah, maisha yanabadilika.
Eh, nakuona, naona mtoto mzuri. Tabia yako hujaacha. Naona unapata bia mwalimu. Mwalimu, kipindi kile ulikuwa unavaa mabuti makubwa. Improper. Mwalimu unankonyeza unanifinya. Mwalimu wewe ujue siku hizi kwanza mshahara umepanda. Mwalimu ovyo sana. Ila mwalimu nakukubali. Huyu mpya.
Kijana.
Eh, ndio mwalimu.
Nini tatizo?
Mbona kimya?
Ah, nakushangaa unajua umeingilia kwenye starehe za watu. Umetumwa?
Sema mwalimu, tabia zako za ovyo hujaacha. Kuna kitu sijawahi kukwambia. Ujue hata Mwajuma ulitembeaga naye alikuwa ni demu wangu.
Kijana umetumwa?
Sio nimetumwa.
Hey.
Ila sinakwambia.
Mimi toka lini mwalimu wako mimi?
Wewe si mwalimu wangu umenifundisha shule ya msingi?
Hapana, hapana, sio mimi.
Hujanifundisha shule ya msingi wewe?
Kwanza umetumwa nini? Mbona unaingilia kwenye starehe za watu?
Ah, mwalimu.
Unataka uniaibie starehe zangu. Eh?
Shida nini kwani mwalimu?
Ah, tusijuane juane sana. Mimi sio mwalimu wako kwa taifa yako. Toka lini?
Wewe mwalimu bwana.
Ah. Mazoea na watoto sitaki.
Ah. Wewe mwalimu sister. Huyu mwalimu bwana huyu.
Ah, wewe. Je, umetumwa nini?
Huyu mwalimu kwani kuna siku kujua wewe mwalimu bwana?
Ah. Umetumwa na mbona unaingia kwenye starehe za watu?
Sister sikiliza.
Amka amka.
Huyu mwalimu kanifundisha mimi kuanzia darasa la kwanza hadi la saba na tabia zake za ovyo tunazijua wote. Huyu alikuwa anatembea na watoto.
Kijana, sitaki tukuone hapo kwenye meza yangu. Nakuomba utoke. Toka kabisa, toka.
Naenda, lakini lazima nikwambie kwamba hata iko kitambi cha madeni tu na pombe. Hauna lolote wewe.
Haya kuhusu, nenda nenda.
Naenda ndio.
Kenge mkubwa wewe, unavuta bangi bado vijana wadogo. Mama. Vijana wetu.
Ishia hapo hapo. Yaani mimi nilikuwa nimekustiri tu kwa sababu ya taaluma yako, ila nakujua. Wewe si mwalimu wa kidumu na ufagio wewe. Eh? Ulifikiria sikujui? Yaani unaitalisha taaluma yako. Walimu wengine wataonekana vipi kama wewe mwalimu tu unashindwa kumaintain taaluma yako? Eh? Wewe unatakiwa uwe mfano kwa walimu wengine. Tena kwanza hebu nipishe tu mimi niondoke zangu. Leo, yaani unatakiwa uipende taaluma yako na kujali walimu wengine waweze kuchukulia mfano kupitia wewe. Ala, una haya lo.
Hivi kwa nini? Kwa nini sio tu mkweli? Hmm? Kila siku nitakuwa muongo mpaka lini? Hmm? Kila siku naumbuka.